Naam, leo kutoka kanisani hapa mkoani Arusha nimefanikiwa kuhudhuria ibada kutoka kanisa la FPCT ESSO lililopo hapa maeneo ya Unga Limited, nyuma kidogo tu ya Shoppers kwa wale ambao wanaifahamu Shoppers. Na mtumishi wa Mungu Mchungaji ELIAITANNKO ambaye pia ni katibu wa jimbo la FPCT hapa mkoani Arusha amehubiri ujumbe mzuri sana kwa habari ya namna gani ambavyo mtu anatakiwa kuweza kumbinafsisha Mungu na akawa Mungu wake. Tumefahamu au tumekuwa tukijifunza kwa habari ya Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, lakini kwa nini asiwe Mungu wako wewe? Amezungumza vitu vingi sana vizuri, lakini kufahamu kwa nini aliamua kuweza kuhubiri ujumbe huu, nimefanikiwa kufanya naye mahojiano na baadhi ya washirika ambao ni wamehudhuria katika ibada hii.
Mimi ni mchungaji Eliaita Moses Nko ambaye ni mchungaji anayechunga kwenye tawi hili la hapa Unga Limited. Tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa na ibada, nimehubiri habari ya kumjua Mungu binafsi. Ujumbe huu ni kama umekuwa ndani yangu kwa muda mrefu, nafundisha habari ya kumjua Mungu, lakini leo kipengele ambacho nimefikia habari ya kumjua Mungu binafsi ni kwa sababu nimeona Wakristo wengi wanakaa na Mungu lakini hawamjui kama Mungu wao binafsi. Kwa hiyo wanakaa kanisani, watu wengi wanaona siku ya Jumapili wako wamesimama ni washirika wazuri, lakini inapofika wiki, katikati ya wiki wanajisahau. Lakini sasa kwa ujumbe huu wa leo ni kwamba nilikuwa nawaimarisha kwamba ni vizuri kila mtu akawa na Mungu wake binafsi ambaye hata akimuita anaweza kumuitika.
Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Genoveva Shayo, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa jambo ambalo nimejifunza leo ni kumjua Mungu, kumjua Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kitu kingine ambacho nimejifunza kuhusu kumjua Mungu ni kumjua Mungu mimi binafsi, yaani mimi kama mimi niweze kumjua Mungu. Nimejifunza mambo mengi sana kuhusu somo la leo, kuhusu kumjua Mungu mimi kama mimi, yaani Mungu awe Mungu wangu, asiwe Mungu wa wengine. Ni kitu ambacho nimejifunza kwa siku ya leo, Jumapili ya leo.
Naam, kwa majina yangu ninaitwa Goodluck Sambaya, ni katibu hapa kanisani. Na leo tumekuwa na ujumbe ambao tulikuwa tunajifunza kuhusu kumjua Mungu binafsi. Ujumbe huu umekuwa ni ujumbe mzuri na wa kuvutia sana, kwa sababu kila mtu anatakiwa ajifunze namna ya yeye kusimama mbele za Mungu mwenyewe. Na ujumbe huu ni mzuri sana kwenye jamii, inaweza kusaidia jamii kwa sababu kila mtu akimjua Mungu mwenyewe na Mungu akamjua yeye mwenyewe, ni rahisi sana kupeleka hoja zake kwa Mungu, kupeleka maombi yake kwa Mungu na kuto kutegemea vitu vingine ambavyo havifai. Kwa sababu wakati mwingine kwenye jamii kuna watu wanategemea imani ambazo hazifai, wengine wanapotea kabisa mpaka wanaamini hata ushirikina. Lakini kama mtu akimjua Mungu binafsi, atasimama kwa miguu yake miwili kwa Mungu, na hilo litakuwa ni jambo jema na litamsaidia maisha yake ya kiroho yeye na kizazi chake.
Nikiripoti kutoka kanisani hapa kanisa la FPCT ESSO mkoani Arusha, mimi ni Method Charles.